Hapo ambao tuondoke polisi, hakuna mwenye nguvu ya kutoka hapa polisi. Wao watutoe na mabomu, watufanyaje? Tutabaki kuomba Teleza atolewe nje.
Leo majira ya asubuhi imejitokeza taharuki katika kituo cha polisi cha Muriet. Muriet ni kanda maalum ya kipolisi. Jumamosi kuliripotiwa tukio la wananchi katika maeneo ya kata Muriet wakidai kwamba kuna mtu anajulikana almaarufu kama Teleza. Tabia yake ni kuwaingilia wanawake nyakati za usiku sana, huku akiwa amejifunika, na wananchi wakalalamika, hususan wanawake. Lakini leo majira ya asubuhi ikasemekana kwamba huyo Teleza amekamatwa. Hilo likawafanya wananchi wakatoka katika majumba yao maeneo mbalimbali ya ukanda wa Muriet na kufika katika kituo hiki cha polisi, wakiwashinikiza polisi kuwaonyesha huyo Teleza ni yupi, ingalau tu wamuone kwa macho. Lakini ikaleta mvutano wa hapa na pale ambao ulipelekea sasa polisi kuwafukuza wananchi eneo hili kwa sababu ilikuwa imejengeka taharuki kubwa. Kutoka hapa maeneo ya kata ya Muriet jijini Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga.
Kwa jina naitwa Idi Ramadhani. Mimi nilikuwa sungusungu. Huyu jamaa tukawa kwenye shule ya Sojema pale wakati tunalinda. Tukawa tukamuona. Tukawa tumekimbizana naye mpaka Pateli. Tukaenda tukamshika kule. Tulivyomshika tukamleta mpaka Sojema. Ndio maskari wakapigiwa simu akaja kumchukua. Huyu mtu kwanza ana fimbo ina shanga, alafu ye mwenyewe amevaa mapete, ana mafuta, ana kisu, ana maijabu, ana nguo za ndani za wamama. Ni mfupi, ana kipara alafu ana ndevu. Sisi hatumjui. Tumemhoji, akasema anatoka Swahilini. Tukamwambia unaenda wapi? Akasema anaenda kwa mjomba wake East Africa. Tukamwambia saa hizi? Oh, tukamwambia twende, akawa hataki. Twende, akawa ndio tukabidi tumbebe. Sijulikana kwa maneno ambayo ilikuwa yanaongelewa, vitu anatembea naye ndio hiyo hiyo. Mafuta sisi tumeona chupa lakini sijajua ni ya namna gani.
Alikuwa amejipaka tayari hayo mafuta.
Mafuta alikuwa amejipaka lakini nguo alikuwa amevaa lakini alikuwa hajateleza muda ule.
Hem, tukumbushe, mlikuta kwenye nyumba walikuwa wanatembea tu?
Sasa tukijua. Alikuwa na sisi alivyotuona akakimbia, sio kwenye nyumba.
Kwa hiyo mlikutana naye mtaani au mlikutana kwenye nyumba?
Mtaani.
Mtaani. Na wanasema alikamatwa wawili, ni kweli?
Sisi tulikamata mmoja, hao wawili sasa tujakamata.
Uongozi utuangalie, kwa sababu kama Teleza amekamatwa na hatutaki tumuone, na bado sisi tunalala nje ya nyumbani tunaogopa Teleza, na hii serikali ishike. Na diwani alisema kwamba hana uhakika kwamba Teleza amefanya kitu. Teleza anatutesa. Serikali muangalie hili, tunapakata watoto wetu. Tunaomba hili serikali muangalie, na waandishi wa habari msichukulie hichi kitu kirahisi. Hatufungi jicho na watoto wetu wa kike, tunaumia sana. Tunaomba sana, hii kauli ya diwani kusema kwamba hana uhakika sio kweli. Tunaomba mtusaidie, na mkuu wa kituo asikie, na Mama Samia popote uliposikia hili.
Tunataka tumuone. Tunataka tumuone, wanawake tunateseka.
Tunataka tumuone, tuhakikishe kwamba ni yeye.
Tumuone.
Kama ni yeye kweli ni Teleza, ili atakapoingia tuone, na ulinzi shirikishi uendelee, na polisi lituonee huruma na liangalie hili.
Hapana, tunataka tumuone. Tunaomba tumuone, tumuone. Polisi kwa wale wanaume, sisi wanawake tunateseka.
Tunateseka.
Tunalala njaa, tuna amani na watoto wetu.
Haya hili hatuwezi kufungua miili yetu tukaonekana tumebakwa.
Tunataka tumuone.
Ni aibu, tutadhalilishwa.
Tunataka.
Hakuna mwanamke anayebakwa afungue mwili aseme amebakwa hata siku moja.
Ndio.
Lakini tukiongea serikali mtusikilize na mtuone.
Ndio.
Tunabakwa na watoto wetu wanabakwa.
Ndio.
Tunateseka sana, hatujawahi kufunga jicho tangu Teleza ameingia kwenye nchi hata siku moja, hata siku moja.
Tusaidie.
Serikali tuangalie sisi na watoto wetu.
Waandishi wa habari tusaidie.
Wananchi leo wamefika hapa kituoni kwa kusadikika kwamba Teleza amekamatwa kwa siku ya leo kwenye muda wa saa 10 ya usiku. Na alivyokamatwa yuko hapa ndani kituoni, alikuwa amevaa maxi Na ni mtu mmoja mweupe mwenye kipara, ni mpana, lakini hapa ni kituo cha polisi. Ninawaomba wananchi wenzangu tuheshimu kituo chetu hapa, tusije tukavuruge. Tutawanyike, tuendeni nyumbani. Masuala ya kumuona mtu ni ngumu.
Yaani tumuone hata kidogo, ametusumbua sana huyu mtu.
Kazi hazifanyiki hivyo. Nendeni mkafanye kazi.
Ni sawa, tunaenda afande.
Mnasikia?
Tunaenda, lakini
Nyie nendeni sasa mkafanye kazi.
Msimwachie lakini. Msimwachie lakini.
Sasa kama mna uhakika yuko hapa, sasa ataachiwa kwa sababu gani?
Msimwachie lakini afande.
Na huyu anaonekana mkafanye kazi sasa. Ondokeni hapa.
Shida ni sisi wanawake, unajua ndio tunabakwa, yani ndio maana unatuona tunakuonekana.
Sio peke yake Yaani tumuone sura ya
Tunataka kumjua likoje, maana linakuja watoto.
na yeye.
Kaka, mimi nilikata arabi kabisa mbili, alafu sasa hivi hataki kunipa nimuone kwa sababu gani? Nilikata arabi mbili, mdogo wangu kachomwa visu usiku, kafanyiwa kitu kibaya, alafu ni kwa nini wasinipe nimuone? Nimuone tu mimi, nimuone tu, sitaki kumfanyia kitu chochote. Ni mtu wa jinsia gani? Yaani mtu kama mimi au ni ana nyama kama mwanadamu au ni mtu wa jinsia gani? Nimuone tu. Kamchome, nimekata arabi mbili kakangu nahangaika, alafu leo anamshika simuone kwa sababu gani? Wanipe tu nimuone jamani. Alichomwa visu, amechoma kifuani, amechoma huku shingoni, kachoma kwenye mapaja mara mbili, hapa kwenye ziwa kabisa, hadi sasa hivi hadi likovu likubwa, lakini wanipi nimuone kwa sababu gani? Nimuone tu, nimuone. Nimekata arabi kakangu, sijawahi kulala hadi leo, sijalala. Sijalala. Mtu mdogo wangu ni mdogo wa miaka 14. Nimekata arabi mbili kakaangu.
Arabi ilikuwa kumtafuta nani?
Ya kumtafuta Teleza.
Na wao wameandika kabisa atafute
Hii hapa jamani, kakangu naongea uongo? Hii hapa, hii hapa.
Nimeagizwa tuseme kwamba twendeni, viongozi wapo, Teleza hapa hatelezi tena. Sawa jamani? Ngoja ngoja, hamna we. Lakini pia nisikilize. Huwezi kumuona kwa taratibu za kipolisi. Huwezi. Naomba twendeni nyumbani, taratibu nyingine zitafuata. Hawezi kuja kwa taratibu zako wewe. Nendeni nyumbani. Vinginevyo askari wakifyetua mabomu hapa, shauri yenu hapa. Wewe umebakwa. Wewe umebakwa. Wewe umebakwa. Njoo lete nione.
Tunaendelea kufanya kazi yake kuhakikisha kwamba huyo mtu anapatikana mnayemuhisi.
Basi diwani, omba basi wakuonyeshe wewe alafu uje tusimulie.
Sasa ndio hivyo nasema mkiondoka, sababu tunavyokusanyika hivi hapa sio sawa, sawa eh? Naombeni jamani tuondoke. Mimi nitafuatilia hili jambo na mimi nitakuja nitafanya kikao na nyinyi, nitawaambia.
Twendeni.
Jamani.
Twendeni. Twendeni.
Hatujakubali.
Nyie kubalini tu kwamba
Ngoja niwaambie. Kama kitu ni kweli, si tutawaambia ni kweli. Kama si kweli, si nitawaambia tu.
Diwani, tunachoomba.
Sasa ngoja niwaambie wananchi. Siku hiyo mmesema nimekuja, tumefanya kikao na nyie. Tukasema tuhakikishe kwamba tunafanya ulinzi shirikishi. Huyo mtu sasa hivi nikiambiwa ni yupi? Kwani mimi nimemwona? Hebu niambieni tu wananchi.
Yaani hivi kwa sababu tumeshamuhisi na tulivyokuja saa 1 asubuhi. Tangia asubuhi tulivyokuja tukaambiwa ni kweli amekutwa na hirizi. Ni sawa. Tunaomba basi asiachiwe.
Kufuatia tukio hili tulimtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Justin Masejo kuhusiana na tukio hili la wananchi kuwepo katika kituo cha Muriet kutaka kumuona huyo Teleza.
Sababu tuliona tu kwenye vyombo vya habari ilikuwa imetoka wakati wakiwa wanafanya mikutano, sijui mikutano ya vikundi vyake. Kuna mtu mmoja alisema amesikia taarifa hizo. Sasa kwa kusikia na kwa sababu tukio halijakuwa reported kwetu, lakini kwa sababu tumesikia kwenye mitandao na ni sehemu ya taarifa pia, kwa hiyo timu ilikuwa inafuatilia kujua undani wa hizo taarifa. Sasa inawezekana wameendelea na operation mbalimbali za wahalifu na wahalifu wa kawaida na wahalifu wengine, lakini sijapata taarifa kwamba kuna mtu wa jina hilo amekamatwa.
Lakini wananchi wako hapa wakidai kwamba ameshakamatwa.
Kuna vitu vingi katika taarifa, ndio maana tunakuwa makini.
Okay.
Mtu hapo unajua anaweza akakamatwa hata na kosa.
Lingine. Sasa kama jamii imeshaaminishwa kuna kitu cha namna hiyo, unaweza kuta wakaamini jambo ambalo walipo, na historia inatuonyesha miaka ya nyuma, kama unakumbuka ndugu yangu Kusaga, watu walishawahi kusema kuna mtu kabadilisha kawachatu kule Dar es Salaam, ikasababisha mpaka magari yakabadilisha ruti, lakini basi maneno tu yalianza na watu wakawa wamepokea. Kwa hiyo kwa sasa ningeomba labda kwanza hebu timu wafanye ufuatiliaji wao, tujue ina ukweli au haina ukweli.
Kwa nini watu wahisi hivi kamanda, na isiwe kwa mtu mwingine?
Ni baada ya kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unajua taarifa inapotoka kila mtu anaimeza kwa kadri yake. Kwa hiyo inawezekana kabisa akaonekana mtu yote akikamatwa, mwingine wanakamatwa labda ni matatizo ya akili anakamatwa, mwingine anakamatwa akiwa katika mazingira gani. Sasa kwa sababu kama kitu watu wameshakiweka kichwani, basi kidogo wakati mwingine inaweza ikaleta changamoto kidogo, lakini tunafanyia kazi taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na hiyo pia.
Sasa kamanda, watu wanaacha kufanya shughuli zao hapa, wamejazana kweli kweli, mnawasaidiaje ili waamini si kile ambacho wanakiamini wao ili waendelee na majukumu yao?
Basi kupitia kwa chombo kama cha kwako ambacho kinasikika maeneo mengi pia tuwathibitishie tu kwa kama kuna ukamataji wote unafanyika ni utekelezaji wa kawaida lakini kama taarifa kamili basi itatolewa kupitia kwenye vyombo vyenu ambavyo tunatumia kwenye chombo chako, tutaitoa hiyo taarifa. Kwa hiyo wenyewe na ndio ningeshauri waendelee na shughuli zao, taarifa ikipatikana basi itatoka tu kwenye chombo chako pia.